Mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ametuweka leo, imekuwa ni siku ya neno la Mungu tukiwa salama. Tulete habari njema. Kuishi kwetu kuwe ni kuleta habari njema ziletazo wokovu, habari njema zinazoleta mabadiliko ya tabia ya mtu kutoka utu wa kale kuelekea katika utu upya, kutoka utu unaoharibika kuelekea katika utakatifu, utakaso wa maisha. Ni kwa habari njema, ni kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi hii, na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwa na wewe katika kipindi hiki. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga tawi la EAGT Jesus Village hapa nyuma tu chuo kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Na kabla hatujaenda basi katika somo letu, nataka nimshukuru Mungu, tuanze pamoja. Baba Mungu, una habari njema kila wakati, kila siku. Habari zako ni habari njema. Asante Mungu kwa siku hii ambayo unataka kusema nasi tena. Na asante kwamba umeniweka niwepo kwa ajili ya ndugu zangu kama mtumishi wao, mnenaji kwa jina lako. Na asante kwa hawa wote ambao umewavuta wako mbele zako, ili kwa pamoja tuweze kusikia maneno haya, yatuhekimishe, yatuonye, yatutakase, yatuimarishe katika imani, na maisha yetu yawe utukufu kwako. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Leo ninalo somo ambalo kwa sasa nimesikia na ninaona hali fulani inayozungumzwa sasa hivi. Haizungumzwi kanisani tu, inazungumzwa na watu waliookoka, inazungumzwa na watu ambao hawajaokoka. Tumesikia inazungumzwa na viongozi wa kidini, tumesikia inazungumzwa na viongozi wa serikali. Maswala yanahusu kwamba watoto wetu wanapoteza maadili yale yaliyokuwa yanategemewa kwamba wawe nayo, ambapo kwenye Biblia tunaona andiko naloliita andiko kuu na agizo kuu kwamba wajibu wa kumtengeneza huyu mtoto afikie viwango vinavyoweza kukubalika na jamii zote, jamii ya watu waliokoka na jamii ya watu wa kawaida ambao hawajaokoka, bado ni andiko la kimungu. Kwa hiyo somo langu nimeliita uhitaji na umuhimu wa malezi ya mtoto kimwili na kiroho. Uhitaji uliopo sasa hivi na umuhimu wa kila mtu aitwaye mzazi anayelea mtoto kimwili na kiroho. Sasa hivi umuhitaji wake ni mkubwa, na wakati mwingine ni kwa sababu hali za utandawazi sasa hivi ni kubwa, kwamba mtoto wa hapa asijue habari za Kenya si rahisi, kwamba mtoto wa hapa asijue habari za Ulaya si rahisi. Sasa hivi watoto wa hapa wanaona mambo yaliyoko mpaka nje, wanaona tabia za watoto wa rika lake zilizo nje kabisa ya kijiji, nje ya mkoa, nje ya taifa. Watu wanaona mambo mengi kuliko tulivyokuwa zamani. Sasa kuwafanya watoto waleleke katika njia ipasayo itaimugharimu sana huyu aitwaye mlezi au mzazi. Na mimi nasema kuna uhitaji mkubwa sasa na umuhimu mkubwa sasa wa kulea mtoto kimwili na kiroho. Kwa kweli ndilo somo ambalo kwa leo iwe ndio habari yetu ya kuwekea msisitizo. Mimi pia ni mzazi na wewe pia kwa sehemu ni mzazi. Maana wengi wazazi tuko wengi, lakini kuna watu wanaokulia kuelekea kwenye kuwa wazazi. Tunaoza vijana wetu kila siku kwenye makanisa, huko serikalini watu wanaozwa. Lakini pia Mungu anabariki watu wanajifungua, wanazaa watoto. Wakati mwingine nikipita karibu na mashule Hasa mashule ya msingi ya hapa hapa Dar es Salaam tu kwa mfano. Naweza kupita nje ya shule moja labda wakati wa mapumziko au wakati watoto wanatoka kuelekea nyumbani. Yaani nikuambie idadi ya watoto wanaotoka huko madarasani, wanatoka wameruhusiwa pale nje, wanaagwa na walimu. Barabara zote zinafunikwa na watoto. Sasa tunapoanza kusikia maneno tunayoanza kusikia ya uharibifu wa maadili, na idadi kubwa ni hii, watoto ni wengi kiasi hiki. Na huo unajua ninasema ni wengi kwa maana mzazi akijaliwa, ndoa iliyojaliwa ya watu walioana katika ndoa, watu yani mtu na mke, mtu na mke wake, Mungu akiwajalia wengi wanafikia mpaka watoto 7, 8, na wafahamu waliofanikiwa mpaka watoto 13, ndoa moja tu. Kwa hiyo watu wawili hawa wanatoka na watoto 13. Sasa kama idadi ya nyumba moja inatoka watoto 8, 7 mpaka 13, idadi ya watu waliooa, watu wanaozaa watoto wanaozaliwa ni wangapi? Na kama kuna uharibifu umenyemelea kizazi hicho cha watoto, kitadhuru watu wangapi? Nyumba moja. Kwa hiyo inatoka mahali, ikifika huku imevuta yale matawi, wale watoto wamefikia umri wa kuingia makanisani, wamekulia katika makanisa. Sasa tatizo linahamia kwa watumishi wa Mungu, wachungaji walioko kwenye makanisa, nao wanaanza kukuta matatizo yale ambayo yamepona huko. Tunashukuru Mungu yale ambayo wazazi wametusaidia, na yale ambayo bado yanahamia mpaka hapa kanisani. Kwa hiyo uhitaji wa malezi, ngoja nikwambie, mtoto anapomaliza kutoka kwa wazazi anaanza kutoka toka, anatoka kwenda shule. Kule shule moja inaweza kuwa na watoto 1000 na walimu wako kule, walimu ni kelele kutwa kuzuia tabia fulani na kuikataa. Akimaliza shule za msingi anaenda sekondari, akimaliza sekondari anaenda vyuo. Kote huko mtoto ni bado anaitwa ni mtoto, anahitaji malezi. Huko ndiko pia anaingia makanisani, na wachungaji huko ni kelele kama hivi leo. Kama hivi leo nimeingia kwenye zamu hii ni kwa ajili ya kuongea na wazazi wenzangu juu ya umuhimu wa uhitaji huu ambao umetokea sasa, unazidi kupiga kelele katika maisha ya watu, kwamba kuna kitu kibaya kimeanza kuingia kwa nguvu kubwa cha uharibifu wa kimaadili. Na sasa hatuzungumzi tu kwamba ni jukumu la mwalimu, ni jukumu la baba na mama, limeshakuwa jambo kubwa, limekuwa mpaka liwe jukumu la sisi watumishi. Tushikamane na walimu, tushikamane na wazazi katika kulea watoto. Andiko letu la kibiblia ambalo linatuongoza sisi ni ile Mithali 22 mstari wa 6, ambalo linasema hivi: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mtu akapata tabia akiwa mdogo, ile tabia isipopata kurekebishwa ikawa na mwelekeo mzuri, hiyo tabia itaendelea kuwa hivyo mbovu mbovu hivyo mpaka mtu atakapokuwa mzee. Na tabia ikirekebishwa ikawa nzuri, basi itakuwa nzuri mpaka atakapokuwa mzee. Kwa maana hiyo, ile bidii yetu ya kuhakikisha kwamba kizazi chetu kinafikia katika hali tunayoitegemea, kutahitajika bidii, kutahitajika kazi, kutahitajika jasho, kutahitajika kujali kwa hali ya juu. Umuhimu wa jambo hili ambalo naenda kulizungumza umetokana na tabia za maisha ya kila siku ambazo tunaziita tabia zisizofaa kiroho na kimwili. Zimeshakuwa bayana. Yaani ni bayana kwamba zinaonekana wazi.
Kimwili, katika maisha ya kimwili tu ya macho kwa macho, wacha kujua kwanza huko rohoni kuna nini, yale mambo yanayojitokeza nje. Naweza nikatoa mifano kadhaa ya mambo yanayojitokeza nje mpaka ukajua kwamba hapa uharibifu umeshaingia kwa mtoto. Kunatokea tabia ya kutoheshimu wazazi kwa mfano. Sasa hivi kupitwa na mtoto bila kukusalimia ni je, imekuwa kama kwanza hana habari na wala hajioni kama anakosa kuamka pale anaamka anaenda shule hata bila shikamoo baba, shikamoo. Yaani anaondoka anachukua begi lake anakwenda. Wazazi wana chumba chao huko. Sisi hiyo zamani haikuwezekana ndugu yangu. Ukiamka ukitaka kwenda shule kama wazazi hawajatoka, unaenda pale, mama baba shikamoo, haya mimi nakwenda naenda shule. Haya hamjambo huko? Hatujambo. Sasa hata kama wameamka wazazi hawasalimiwi. Wakiwa njiani wanakutana na wazazi wengine watu wazima wa saizi ya baba yake na mama yake, hamna salamu. Watu wanapishana na watu wazima, hamna salamu. Hiyo ni ishara ya wazi. Watoto hawa wa sasa swala la kutunza wazazi halipo sana. Halionekani kama ni wajibu wa mtoto kutunza wazazi wake. Watoto wako huko Dar es Salaam, wako huko Arusha, wako huko wapi, wako Mtwara huko, wako Mbeya, wamepata kazi. Lakini wajibu ya kwamba anatakiwa kutunza wazazi wake kwa kiwango gani kama wajibu linazidi kupotea. Tabia ya kutunza wazazi imeandikwa kwenye Biblia ya kwamba watunze wazazi wake, watoto wajifunze wajibu wao wa kutunza wazazi. Wazazi wana hali, unakuta watoto wake wako mjini wana hali nzuri, lakini ukienda kule kijijini au wapi unamkuta yule mzazi hali yake ni mbaya, chakula ni shida, mavazi ya shida, lakini tunaambiwa na watoto wake watatu wote wamepata kazi, wameajiriwa, lakini wajibu wa kutunza watoto unaondoka. Kwa hiyo kama kanisa hatuna kazi ya kuhubiri tu watu kuacha dhambi zingine alafu tukaacha eneo hili likaharibika. Tunao wajibu pia katika washirika wetu kuwakumbusha kwa mafundisho kwamba wana wajibu kwa wazazi wao. Huku mjini ni washirika wetu, huku kanisani ni washirika wetu, na wanaonekana kabisa kwamba wana bidii ya kuhudhuria ibada, ni wasikilizaji wazuri wa neno na kuandika na wanahudhuria mpaka maombi, lakini je, wanatunza wazazi? Lingine ambalo nilimeliona na linaonekana watoto wanaweza kujibizana na wazazi wao kama vile watoto watu wa umri mmoja. Yaani mtoto akiongea na baba na mama anaweza kujibu jibu ambalo wa ndugu zangu ni la wazi, kwamba ameharibika ni wazi, kwamba amepoteza maadili ni wazi, kwamba malezi ya kiroho yamepungua ni wazi. Sawa, sasa baba na wewe mambo madogo hayo, mama na wewe unapenda kufuatafuata maneno ya ajabu. Jamani wazazi, yako maneno ya ishara yatokayo kwa mtoto tusiyapuuzie. Ni uharibifu, ni mambo ambayo yanatakiwa tukazane kulea, ni mambo ya kumuomba Mungu sana. Yana maumivu kwa mzazi sana, japokuwa wengi wameweza kuyavumilia. Mwingine akasema sasa nifanyeje baba? Yaani mpaka unaposikia mzazi anasema sasa nifanyeje, ni kama yamemzidi. Watoto wamejaza matusi na maneno yasiyofaa yanatoka katika vinywa vyao, matusi, matusi, matusi barabarani. Nakumbuka siku moja niko Mwanza, nimetoka na kaka Pre-Point, narudi nyumbani. Mbele yangu yuko mama naye mheshimu wa kanisani. Tunapita pale railway, ukipandisha hivi kulikuwa na uwanja wa mpira huko pale.
Yule mama ametangulia na mimi niko nyuma yake, nikitaka kama ninaweza tunaenda wote kwa Capri Point. Sasa kwa sababu tunapita karibu na uwanja wa mpira, akatokea mmoja wa wale watoto alitoa tusi, wanatukanana na mwenzake. Lakini lile tusi alilotoa nilishindwa kwa sababu yule mama alikuwa hajui niko nyuma nakuja. Mimi niliposikia lile tusi nikahisi yule mama atageuka nyuma angalie kwamba nani mwingine aliyesikia. Mimi nikageuka kama natokea Capri Point naenda mjini. Haraka nimegeuka kama nimempa mgongo yule mama, natembea kuelekea mjini. Yaani maana yangu sikutaka akigeuka nyuma anione mimi nimemtizamana naye kwamba mimi na yeye tumesikia. Hebu fikiria mpaka mtu unageuka. Na nimegeuka bila kupanga, nimekuta tu nimeshageuka. Aibu ni aibu kubwa, mwingine asije akajua na mimi nimesikia. Alafu watoto wanavaa mavazi yasiyo na heshima mbele za wazazi, mpaka wakati mwingine nyumba za ibada. Sasa hivi wazazi wamekuwa na sijui tunatizamaje, yaani mambo mengine sasa ukijifanya kukaza macho hayafai kukazia macho. Yaani unajua unataka usione, lakini kwa sababu idadi yao wamekuwa wengi. Mimi nimeona msichana mkubwa anakaa tu kwenye kiti, yaani anakaa kwenye kiti msichana mkubwa, mpaka mama yake anambia kaa vizuri wewe. Watu wamekaa watu wazima, lidada limekuja limetoka huko linaketi kwenye kochi pale, wa mama yake ndiye anayemwambia kaa vizuri wewe. Sasa wakuambiwa kaa vizuri sio katoto kadogo, dada ambaye amemaliza chuo aambiwe kaa vizuri, awe wa kuambia kaa vizuri. Maadili hamna. Kaenda kijijini kwetu siku moja, hey, nimekaa hivi mimi mchungaji, napewa kachai kwenye nyumba ya ndugu yangu, na kunywa kachai. Binti yake mmoja akaingia, ameingia amevaa vazi hilo, amebana na kuambia hilo vazi alilovaa sitaki kulisema. Amebana, anaingia furushi, utadhani anaenda kufua. Mtoto wa nyumbani, mi baba yake, mi baba anaitwa baba mkubwa. Baba mkubwa, nimekuja kutoka Dar es Salaam kijijini. Bahati nzuri baba yake alikuwepo na mama yake alikuwepo. Akanisalimia, shikamoo baba, nikamwambia marahaba. Nikamgeukia mzazi mwenzangu ambaye ni mdogo wangu, nikamwambia halo, haya siku hizi haya mmenyamaza, haya mmearidhia, haya yanatendeka, mambo yamekuwa hivi mpaka hapa nyumbani. Akaniambia hivi, bahati nzuri kaka umeuliza na shemeji yako yupo huyo hapo. Mimi nimezungumza, lakini msikize shemeji yako naye anasemaje. Unajua kilichotokea? Hakuna majibu yaliyotokea, kukanyamazwa kimya. Nilipoona wenye mtoto wao wamekosa la kusema, mimi nimetoka zangu huku, nimekuja tu nyumbani likizo. Kila mmoja akamtizama mwenzake, tukaendelea kunywa chai. Yaani kuna bidii inayohitajika kwa sasa ya kimalezi. Yaani useme, unajua alimwambia Ezekiel hivi, Ezekiel, nimekutuma kwenye watu wenye nyuso za gumegume, lakini wewe sema na mimi nitatia ugumegume kwenye uso wako. Wewe sema kama wanataka kusikia ama hawataki kusikia. Tukishakuwa ni watumishi wa Mungu kwenye swala la kufundisha maadili, kufundisha utakaso, kufundisha heshima ya kimungu ya mtu wa Mungu, tutahitaji ujasiri mkubwa Mungu na maombi. Unajua anasema na maombi kwa sababu Yaani kama Mungu hata turehemu katika eneo hili, hakuna mzazi atakayeweza kuongea na mtoto akafikia kuelewana. Tutaonekana wachokozi wa watoto, kwa sababu tukichelewa kuanzisha, unajua mambo mengine yameanzia wapi? Yameanzia kule chini. Katoto kadogo ka miaka 2 3 kamevalishwa mavazi hayo tunayosema hayo, kana kuja nayo, kanaingia hivyo hivyo kanisani. Hakuna wa kukasemesha nyumbani, hakuna nyumbani hakuna. Maana yake walionunua zile nguo ni mama yake na baba yake. Walipokuja kanisani hakuna aliyetokea kusema. Sasa limekuwa lidada kanisani sasa. Na labda umekuja wewe ni mchungaji mgeni mpya katika hilo kanisa, ukajifanya kuchachamaa. Unashangaa wazazi wa lile kanisa wanasema sijui tumepata mchungaji wa namna gani. Yaani mchungaji hayuko kiroho kabisa. Mchungaji hayuko kiroho. Mchungaji eti mchungaji anasema eti mtoto wangu eti sijui nini nini. Amevaa hivyo. Hata mchungaji yule tulikuwa naye zamani alikuwa hapa, alivaa hivyo hivyo. Haya, watoto wamejiunga na vikundi vinavyojihusisha na uvutaji bangi, madawa ya kulevya kwa siri siri tu, lakini taarifa zimeshakuja kwamba mtoto ameanza kuwa teja. Hali jamani ni mbaya. Aliye mzazi na awe na bidii ya kuomba na kusema, kuomba na kusema, Baba Mungu tusaidie. Maana lazima kubaki masalia, kwa kuwa watakatifu wako duniani, lazima kutokee masalia ya watu watakaobaki ni watakatifu, watu wenye sura na ushuhuda wa kwamba wamekutana na Mungu, watu wanaovaa nguo za kusetiri, watu wanaojua kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, kumheshimu wazazi. Bado watabaki tu. Itategemea maombi, itategemea bidii ya mzazi katika kulea, katika njia. Pawepo na bidii kuanzia chini. Mtoto mmoja akamwambia mzazi, kwani nguo niliyovaa nimeshona hii, hii si special hii. Hii si special. Kama ni special zimetoka kiwandani. Hii ina maana ni mimi tu naivaa hapa Tanzania. Hii ni nguo inavaliwa mpaka Hong Kong, inavaliwa hata Australia, inavaliwa hata Marekani. Hii ni nguo ya wengi. Mnapenda tu kuniandama mimi. Watoto wanakataa kwenda ibada. Ibada hata ya nyumbani. Ikifika saa ya jioni wazazi wanaitisha njoni ibada, njoni ibada, kaeni tufanye ibada. Yeye anaenda chumbani kulala. Wazazi wenzangu, najua tunapitia mambo haya wote huko mliko. Lakini tu somo langu ni kwamba kuna uhitaji na umuhimu wa sasa wa sisi walezi kukazana. Sasa nikaona mwalimu mmoja huko ameonya mtoto. Mwalimu ameonya mtoto kwa tabia fulani aliyoiona huko shuleni. Akamchapa mtoto. Mtoto akalia kuanzia shuleni mpaka kwa mama yake. Amenichapa, ameniumiza, amechukua lifimbo gogo, ligongo. Amechukua lifimbo likubwa, amenipiga nalo, sijui nini. Mama alichomoka nyumbani kwenda. Mwalimu alimkuta mtoto huyu anatoka kwenye choo cha wanaume. Binti anatokea choo cha wanaume. Anamuuliza, ulifuata nini choo hiki cha wanaume? Anajimungunya mungunya, mwalimu akachukua fimbo. Mama yake amekuja kutoka nyumbani. Anamwambia, ulimzaa, unajua utungu wa mwanangu? Unajua utungu? Ulibeba wewe? Ulibeba mimba ya huyu? Ulijua huyu nilimzaa kwa operation? Ilikuwa karibu nife. Unajua maumivu ya huyu mtoto nilikompata? Mwalimu alikemewa na mzazi, amekuja mpaka shule.
Sasa hivi tunafikia watoto tukitaka tusaidiwe na walimu, wazazi wanakuja juu, wanataka walimu sasa wanataka walimu kama wanataka kwenda likizo sasa. Hawasaidiani na sisi katika kulea. Hizi ngazi ambazo nitegemea kwamba mzazi ahusiane na mwalimu na mchungaji walee watoto. Sasa mwenzetu huyu anagombezwa na mzazi mwenzake. Sio hapo tu, kanisani, mimi nakwambia kanisani, wale walimu wa Sunday school wale wakimchapa mtoto kwenye darasa la Sunday school huko, mama yake anatoka kwenye kipindi chake cha kanisani, anaenda kumfuata mwalimu, eti huyu amefanya nini mpaka umemchapa? Nakuuliza, eti mwanangu amefanya nini? Lakini na wewe mwangalifu kila wakati, mtoto wangu wewe inaonekana una jambo na mimi. Kila wakati mtoto wangu ndiye anayefanya makosa tu hapa kanisani. Walimu wa kanisani nao sasa wanaanza kujikunja. Sasa watoto wanaharibika mbele ya walimu, mbele ya wazazi, mbele ya taifa. Tukubali kuna uhitaji wa muhimu sasa kwamba sisi tunaoitwa walezi tuanze kushirikiana katika kulea. Tushirikianeni jamani katika kulea kwa nia njema. Nia njema ya mzazi, nia njema ya mwalimu, nia njema ya mchungaji iungwe mkono hasa na mzazi. Sasa kama mimi nikimaliza kuhubiri nikafuatwa je? Nikakemewa je? Mchungaji wewe, sasa watoto wetu hawatapata amani hapa kanisani. Hawatapata amani. Mzazi mmoja akaniambia, aliyeokoka mume wake akaniambia alivyojibiwa na mke wake. Alimwambia mama mke wake hivi, binti amerudi usiku kama saa 2 saa 3. Amerudi. Baba yake alipokuwa anapita njiani alimkuta binti amebanishwa pembeni na kijana mmoja mataifa, anaongeleshwa mambo hapo. Aliporudi anaingia ndani, baba akasimama kidete. Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea nini? Mlikuwa mnafanya nini? Si nilishakwambia mimi hapa nyumbani unatakiwa kuwahi nyumbani kurudi. Ulikuwa mnaongea nini pale? Alipokuwa anaendelea kukemea mtoto na kuonya ile tabia ambayo aliyoiona, mama yake alijibu, na wote ni walokole, nakwambia mimi. Mama yule alijibu akasema hivi, mwache mtoto utamuoa wewe. Mwache mtoto utamuoa wewe. Sasa tena baba ataoa mtoto. Baba naye akageuka, unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Sasa mtu anataka umri mkubwa, anatakiwa aongee na wanaume. Anatakiwa aongee na wanaume. Aongee usiku. Waongee. Mama na baba wakaanza maneno, mtoto amekaa kwenye kochi. Wandugu zangu, wapendwa wangu katika Kristo Yesu, labda kama tunadhani kwamba sisi tukiacha kuwalea watoto katika njia ipasayo tutaenda mbinguni, watoto wataenda motoni. Na mimi nakwambia hivi, wajibu wowote utakao ukwepa, hili ni neno la Mungu. Kama mzee Eli alifanya mzaha katika malezi ya watoto na akahukumika, Mungu akaruhusu kifo cha Eli, kifo cha watoto kwa sababu ya kosa la watoto na kusema Eli hakusimamia malezi ya watoto. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mtu asifanye mzaha wa kulegeza jambo hili katika mambo ya kiroho. Ni agizo la kimungu sawa na maagizo mengine. Na utakaso wa mtu, utakatifu wake ni pamoja na kama anaheshimuje andiko hili, agizo hili, mlee mtoto, sio ombi, ni agizo la kimungu katika njia ipasayo, ili mtoto akue vyema na hiyo hali isimkute hata atakapokuwa mzee. Jamani, watoto wanakataa kwenda ibada hata ya nyumbani. Jamani, uasherati na huu unazungumza uzinzi wa mtoto. Mama anasema eti utamuoa wewe. Mama unasema nitamuoa mimi, baba yake ni muoe mwanangu.
Sasa wakishapishana wazazi, mtoto atakuwa wapi? Lakini kiroho, ngoja niseme na kiroho kidogo. Kama watoto hawapendi ibada, tunaligeuza linakuwa la kiroho. Watoto hawataki kuvaa nguo za kusitiri, naliita na yenyewe la kiroho. Watoto wa kanisa hawajui kutunza wazazi wao, mwisho watashindwa kutunza mchungaji. Kanisa la mchungaji ni kubwa, lakini mchungaji hana nguo za kuvaa Jumapili. Akisimama madhabahuni nguo zake za aibu. Mchungaji akiitwa kwenye vikao anaona haya. Kanisa lake ni la watu 300, watu 200. Watu 300, 200. Mchungaji hana viatu. Mchungaji hana kanguo kazuri kwa kutoka kwenda kwa wenzie. Unajua kametokana na nini? Tangu kule chini uharibifu umetokea tangu kule chini. Sisi hatukuwa zamani, sisi zamani tunafundishwa tangu zamani kutunza mzazi. Mimi nimemaliza form 6, nimeanza kazi kabla ya kwenda jeshi. Akamfuko kangu katona ka briefcase, nimekuja kutoka safari ya kwanza, ndio nimekuja kusalimu nyumbani. Nimekuja na ka briefcase kangu eti napokelewa na wadogo zangu, briefcase inaingizwa ndani. Tumekaa mpaka tumekula, hakuna zawadi inatoka kwenye briefcase. Kesho mama akaniambia, kwa hiyo umekuja na kamfuko kako hako hakuna hata zawadi. Hakuna hata kakilo kasukari. Akaniambia, tabia hii hapana. Sasa umeanza kazi mwanangu, na sisi tunakungoja ututunze, sio kutujia na briefcase hapo. Tulikuwa tunalelewa. Dalili za umoja na upendano wa ndugu zinatoweka. Watu kukaribishana wakati wa furaha hamna. Unasikia tu mpendwa na sherehe, watu wa kanisani hawana habari. Mpendwa amepatwa na msiba. Mchungaji mmoja akaniambia, kanisa langu ni kubwa, alikuwa hapa Dar es Salaam, ana kanisa kubwa. Akaenda mchungaji akaambiwa mama fulani amefariki. Mchungaji akawahi kule kwenye msiba. Tangu saa 5 yuko pale, anashindwa kuondoka tangu saa 5. Kwa sababu watu wa kanisani wameambiwa lakini hawaji. Kufika saa 12 jioni walikuwa wameshafika washirika 9 na yeye alikuwa wa 10. Mchungaji akaniambia, siku hizi za mwisho hizi kanisa langu lina watu 400 500. Tangu tumetangaza msiba wa mama nani, saa hizi ni jioni na watu 9. Si aibu hii kwenye watu? Wote ni hapa hapa mjini. Dalili hizi za kwamba kiroho upendo wa ndugu umepoa. Watoto hawapendi maombi. Wazazi eti wanakazana na mikesha, wanaenda wazazi. Madada, mavijana makubwa yana ndevu, yanalala kwa sababu tabia ya ibada imekataa nyumbani, sasa ya kanisani nayo ndio kabisa. Sasa ukifika kwenye maombi au kwenye masuala ya mikesha, au mchungaji anapotangaza jamani kutakuwa na maombi wiki hii ya siku 2 siku 3, wanakuja vibabu babu vizeezee, mavijana ambao ndio tunatakiwa tuwalee katika njia ipasayo hajaonekana. Ina maana bidii yetu tuelekeze nguvu wapi? Tukazane ndugu zangu watumishi, hatukati tamaa. Tuendelee kwa sababu kuna andiko linasema tuwalee katika njia ipasayo. Ina maana inawezekana. Ina maana Mungu atatuhesabia haki tutakapofikia viwango vya malezi ambavyo katika Mungu vinaweza kuhesabiwa haki, vitazaa watoto wenye kuleta heshima kwa Mungu. Wengine hawajajazwa Roho Mtakatifu. Sasa tutafanyaje? Hata kama tunahitaji kwenye maombi, hata kama tunahitaji kwenye ibada, watu hawa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wamekaa makanisani tangu Sunday school, watoto wadogo. Sasa hivi wana miaka 30 wako kanisani, wengine wamechumbia, wengine wameshazaa. Hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Mtu aliyeokoka yuko kanisani hajajazwa Roho Mtakatifu, atalelewa na malezi gani wakati Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa hii kweli ya neno la Mungu? Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha na kututia katika kweli yote. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Roho Mtakatifu ndiye anayechukua katika ya Baba na kutupasha habari. Mtoto huyu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu na hakuna mlezi, wazazi na mlezi mchungaji, mlezi wazee wa kanisa ambaye jambo hili limemuingia na kusumbukia malezi haya, tutawaleaje wazae matunda mema? Mbona limekuwa ni jaribu kubwa. Watoto wa kanisa kiroho wanavutwa na dunia na tamaa zake na mambo yake. Watoto wa kanisani ukiwaangalia wamevutwa zaidi na dunia, ila wao hawajaweza kuvuta wa dunia kuwavuta katika tabia za kanisani. Ila wao tabia za kanisani ndio zimeibiwa, ndio zimepotea. Badala yake wamejivunia sura ya dunia ndio walizonazo. Kama kanisa linavutwa nje zaidi kuliko kuvutwa ndani, kama vijana wetu, watoto wetu wanavutwa nje zaidi kuliko kuvutwa ndani, basi tamana yake katika hilo ni hili somo langu. Uhitaji ni mkubwa sasa, bidii ni mkubwa sasa inayohitajika katika sisi wazazi kufikia viwango vya malezi vinaweza kutuokolea kizazi chetu. Watu waaminifu kanisani, kutoa sadaka, kutoa zaka, malimbuko, wako wapi? Watu wanatoa hata nadhiri hawatimizi. Hata wakisema tatoa ujenzi 100,000 mpaka nyumba itaisha, hawajatoa. Ishara kubwa kabisa kwamba malezi hayako sawa sawa. Hatuoni watumishi wapya. Sasa hivi makanisa yapo nyuma ya umri wa mchungaji, tulitegemea kuwe na watu ambao wanaweza kuhubiri, wakipewa nafasi wahubiri. Sasa kama mtumishi hana mtu wa kumwambia utahubiri, hana mtu anayesema mimi baba mchungaji nataka kumtumikia Mungu. Idadi ya watu wazima ndio imeongezeka, ya wanaojiunga na utumishi haipo. Ni sura fulani inatangaza kwamba hali ya kiroho ni mbaya. Lakini jambo kubwa zaidi katika somo langu, tufanye nini sisi kama wazazi na watumishi? Sasa niongee na sisi wazazi, sisi walezi. Nasema wazazi wale wa kuzaa na walezi wale tunaotumika pamoja nao, wale ambao hawakumzaa huyu mtu, lakini kwa njia moja au nyingine ni wasaidizi katika kulea, kwa mfano walimu. Jambo la kwanza nimesema tuhimize mafundisho katika nyumba ya Mungu. Nikusomea andiko la Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4:10. Kuna mahali ameandika, Bwana aliponiambia nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kufundisha watoto wao. Nikusanyieni watu hawa, ndio ilivyoandikwa. Nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote za watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha na watoto wao. Kazi yetu ya kwanza ni kukusanya watu hawa waitwao wazazi, wakubali kukusanyika, wafundishwe na Bwana, na wao wakifundishika waweze nao kufundisha watoto wao. Kila mzazi aliye mvivu wa ibada, aliye mvivu wa mafundisho, ategemee pia madhara. Hataweza kufundisha watoto. Maisha anayoishi ndiyo maisha atakayoishi na watoto. Wakati Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20, Pale Biblia imehimiza tuwafundishe kuyashika yote aliyotuamuru Bwana Yesu. Hilo ni jambo la kwamba tuna wajibu wa kuwafundisha watoto. Lakini jambo la pili, tusiwanyime watoto fimbo ili kuondoa ujinga ndani yao. Ile Mithali 22:15 imeandikwa, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itawafukuzia mbali. Kumekuja kizazi sasa hivi ambacho watoto hawaguswi na fimbo. Mwalimu akiona mtoto amekosea, aende kwa mkuu wa shule kabla hajachukua hatua, ili yeye apewe ruhusa ya kumchapa. Walimu akasema, nina taabu yote hii ya nini? Kwa hiyo walimu sasa hivi, zamani walikuwa walimu wanatembea na kafimbo, sasa hivi mwalimu hata kafimbo hana. Kwa nini? Ongo wa kwamba nikitaka kumtandika mtoto niende nikaombe ruhusa, na bado nikimtandika mzazi wake anakuja mbio anataka kunikamata shati. Sasa tusiwanyime watoto fimbo. Ngoja nikwambie, utaona hilo jambo dogo, ili toto litakuwa jinga jinga mpaka litakuwa miaka 18, 19, 20, anaolewa 23. Tangu kuzaliwa hajaonja fimbo, mpaka anakuwa mke wa mtu, anaenda kuwa mke wa mtu, anazaa, yeye ndiye atatumia fimbo. Kwa hiyo hili andiko ambalo linafukuza ujinga fulani katika watoto sasa limeachwa hili andiko. Kwa hiyo maujinga sasa hivi ukiuliza katika vijana wetu waliooa, ukauliza mabinti walioolewa, wangapi hamjaonja fimbo tangu kuzaliwa? Wananyosha mkono, nasema mimi nashukuru Mungu sana, sijawahi kutandikwa hata na baba wala na mama. Alafu na wamama nao wanashukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu, mimi watoto wangu nawalea tu, nawaonya tu, wanasikia wote bila fimbo. Mimi nakwambia hivi, fimbo imeandikwa hapa inaondoa ujinga. Ina maana ujinga umeshawekwa ndani, umefungwa ndani ya mtoto, tena ndani ya moyo wa mtoto. Ujinga umefungwa humo. Wewe unasema unashukuru Mungu watoto wako hujawatandika, na unashukuru na wewe hujawahi kutandikwa. Sasa ngoja unazaa mapooza. Sasa tunajivunia mambo ya aibu, unajivunia kitu kilicho nje ya maandiko. Wewe unaambiwa ujinga umefungiwa katika moyo wa mtoto, fimbo inahitajika ili kuutoa. Wewe unajivunia kutogusa mtoto, basi mtoto atakuwa na ujinga litakalotembea naye mpaka atakuwa mzee. Sasa mtu akasema, kwa hiyo mchungaji unataka kuniambia na mimi ujinga ninao? Nikamwambia, nikuulize, ulishaonja fimbo katika makosa yako uliyofanya mbele ya wazazi? Akasema, baba yangu na mamangu nimewasikia wakishukuru kabisa kwamba wao hawajawahi kugusa mtoto. Mimi na dada zangu wote wale na kaka, hakuna hata mmoja aliyeshawahi kutandikwa. Hata baba anashukuru Mungu sana na mama yangu. Haya, ngoja tusikie huko mbele. Mziki. Kwa hiyo matoto mengine haya yaliyozaliwa haya yamekuwa hayasikii tangu, yani ni mzao ambao una ujinga uliofungwa kwenye mioyo na utoki na haujawahi kutoka. Tutafanya nini? Hapa ndipo kuna kuja swali kubwa. Hivi sisi wazazi, ni nani ana uchungu hasa wa mtoto? Nani hasa ana uchungu wa mtoto? Kwenye Kiswahili na mithali za zamani nilikuwa nasikia hivi, uchungu wa mwana haujua mzazi. Ndio nilikuwa nasoma na ndio nasikia. Sasa hivi ni bado ninajiuliza, je, hili neno na mithali hii bado ipo? Wakati watoto wetu wanaibika, watoto wetu wanaibisha. Jamani, mzazi mmoja ameokoka na mume wake na mtoto, wamezaa watoto kwenye wokovu. Sasa baba yao akawa anaumwa, amefikia kwangu. Mtoto wake akaja, mama yake akamuona kutoka mbali, amekuja amevaa suruali. Mama yake alimuona, akatoka haraka na kitenge. Ile wanafika kwenye geti pale, mama akamfunga kitenge. Anakuja kuangalia mgonjwa, lakini amefunga fungasha suruali lake amevaa. Mama anataka akimbie nje na kitenge kumfungia nje ya geti, maana atatia aibu. Wakiwa nyumbani sio aibu, ila kwa mchungaji itakuwa aibu. Sasa na sisi macho hayana pazia, tukaangalia huyu anakimbia nini? Si tukaona kumbe amekimbiza kitenge. Si unafiki huu? Ndio malezi gani? Mbaya ni mchungaji. Wao hawana neno. Sasa hivi mchungaji ndiye anachukiwa kanisani. Sasa hivi wachungaji wanaanza kusema, mchungaji wenu mnoko. Akilea watoto katika njia ipasayo anaitwa mnoko. Alafu mchungaji naye anaanza kusema, nisije washirika wangu wakaisha. Washirika wangu wasije wakaisha. Mchungaji naye ameamua kulea eti kwa wastani. Hey, watavaa matrakisuti, watavaa hiki. Ndio uniform za kwaya. Oh. Sasa ndugu zangu wachungaji wenzangu, mnasikia ninavyosema, oh, nataka kujiuliza kwenye moyo wangu, ni nani sasa mtumishi yule? Kama tukinyamaza sisi washirika kwamba watahamia kwa mwenzangu, ili niachane na hili, tumeamua kwenu kupeleka nani mbinguni? Tumekubali tutakuwa wa mbinguni sisi kwa kuacha kizazi kinakufa katika dhambi. Sisi tuende sisi. Mbona ni hatari? Lakini la tatu, ibada za nyumbani zitiliwe mkazo. Ile somo limeandikwa katika Kumbukumbu 6:7. Kumbukumbu la Torati. Nikusomee pale mlango wa 6. Ibada jamani nyumbani. 7 pale 6:7. Mstari unasema, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Watoto wakija pale wamekuzunguka pale nyumbani, baba huyo baba, unawauliza leo Sunday school mmefundishwa nini? Imefundisha Bwana ndiye mchungaji wangu. Haya, hebu sema. Nani anajua kusema vizuri? Mimi, mimi, mimi. Haya, wewe utaanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu, sijui nini. Ah, huyo amesema vizuri, mpigieni makofi. Maneno haya ambayo ndiyo yangetiwa moyo katika nyumba zetu. Baba akija yuko busy na TV ama akija yuko busy na simu yake. Hakuna watoto. Watu wakifikia chakula kimeiva ni watu ni kula chakula. Hata wakati mwingine wanasahau kuombea chakula. Wanaamua kula. Alafu wanatoka pale kila mmoja anaenda kulala. Na watoto nao wanaenda kulala. Hakuna ibada. Sasa we mpendwa mwanangu uliyeokoka, ndugu yangu popote ulipo, we si umeokoka na nyumba yako si watu, mume wako na watoto. Sasa niwaulize tu angalau kaswali aka jamani, kaibada ka nyumbani kaapo. Unasaa mnaimba wimbo na watoto wa Yesu Kristo wimbo. Mnasaa mnakaa mnapiga makofi wewe na watoto wako, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kuna wakati umemwambia mtoto wako leo wewe utaimba na kesho ataimba huyu. Kuna wakati umemwambia mtoto wewe ndio utakayesoma neno. Kama hizi ibada zikakoma katika nyumba, je, zitakuwepo ibada katika makanisa? Kwa hiyo uhitaji wa malezi ni mkubwa.
Kila mmoja mmoja anayehusika katika malezi, kama ni sisi wachungaji, ni kama tumeletewa deni lililo kubwa zaidi ambalo itatubidi tukae na wazazi pembeni, tuongee jinsi tunavyowajibika ili tuweke mshikamano na wazazi tunapoenda mama anapokazana na baba kule kukazana kule kwenye nyumba yao na ibada zao, na kuhimiza ibada za twendeni kanisani, na mimi huko kanisani na mimi nahimiza tupate angalau masalia watoto watakaofaa tutakaoweza kuingia nao mbinguni. Hatua ya nne ambayo nimeifikiria wakati naandaa somo hili, tutilie mkazo ujazo wa Roho Mtakatifu na maombi. Tutilie mkazo. Niliposoma maandiko katika kitabu cha Waefeso 3:20, imeandikwa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuwaombayo na tuyawazayo, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu wa Mungu. Kwenye kanisa la watu wa Mungu kuna utendaji kazi wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa utendaji wa mapenzi ya Mungu, kazi za Mungu katika mtu. Na ndipo maana aliwaambia kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mmevikwa uwezo. Roho Mtakatifu ni uwezo wa kiungu unaoingia ndani ya mtu na kumfanya mtu asiyeweza katika mwili aweze, kwa sababu ya Roho wa Mtakatifu aliye naye. Aweze kusikia sauti ya Mungu, aweze kuonyeka maneno ambayo ni maonyo ya Mungu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Sasa wazazi hawajajazwa Roho Mtakatifu. Watoto kwa sababu hawaoni muhimu wa mambo ya ibada, mambo ya kanisa, mambo ya kuokoka, hawana Roho Mtakatifu. Jamani, je, tumefikia wakati ambapo tumezaa tu watoto ambao hatutatamani wafanane na Kristo? Yaani sisi tufanane na Kristo na watoto wetu watamani kufanana na wazazi wao katika imani, na watamani kuwaza kwenda mbinguni na kuishi na Bwana kama tunavyowaza sisi. Je, kiu ya kwenda mbinguni imekatika? Je, imeanzia kwa wazazi? Au je, imeanzia kwa mchungaji? Zamani mtu alipokuwa akiokoka, jambo ambalo mchungaji anazungumza lilikuwa, je, umepokea Roho Mtakatifu? Wakina Paulo wanaenda Matendo ya Mitume anasema, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wale watu waliposema la, wala hatujapata kusikia habari za Roho, wanasema basi mlibatizwa ubatizo gani? Yaani alikuwa ni swali, mtu akisema amemwamini Yesu anafuatwa na swali, umejazwa Roho Mtakatifu? Sasa watu wa leo hakuna anayeuliza. Hata anayechumbia hajawahi kuona mchumba wake ana Roho Mtakatifu. Hajasikia mchumba wake akinena. Nimemuuliza kijana mmoja, amenungunika, oh, mke wangu namuona sio mwaminifu. Mke wako sio mwaminifu kwenye nini? Nimekuta message. Message umekuta imeandikaje? Hii message inapoonekana ana watu wa nje. Amehamisha message kutoka kwenye simu yake, ameingiza kwake ili anionyeshe. Tumemuita pale binti mbele ya mume wake, akasema ananionea tu. Mume wake akasema, mume wake hamuonyeshi ile message, message ameificha. Kwa hiyo binti anajitetea kwa bidii kweli. Sio kweli, mimi mwaminifu mchungaji. Mimi nashangaa mwenzangu ananionea mashaka tu. Haniamini, mimi nashangaa sana. Kweli? Haya kijana, hebu tusubiri nje tuongee na binti. Kijana akatoka, tukabaki na binti. Wewe binti, unasema kweli ili jambo la mume wako analonungunika, wewe ni mwaminifu? Mimi mwaminifu. Tukachukua ile message kwenye simu ya mume wake, Tarehe hii ulipokea message hii kwenye simu yako na mume wako alihamishia kwenye simu yake. Ulikuwa unaoga akairusha kwake, ili uliporudi ulidelete. Hii message umeiona? Ndiyo mchungaji. Hujawahi kuiona kwenye simu yako? Soma namba iliyo hii message ilitoka kwenye simu gani? Ya kwangu. Hii message iliingia kwako hii tarehe hii. Ni mchungaji, naomba niseme kweli. Sema. Mimi sijawahi kuokoka. Hujawahi kuokoka? Alafu umeolewa hapa kanisani na mlokole na mimi nikafunga ndoa. Oh. Mimi mchungaji, hata mimi naona aibu. Wenzangu wa kanisani wa mama wao hawana mambo ya aibu, lakini mimi nakutwa na mambo kama haya. Mimi nikajua tu ni kwa sababu sijaokoka, lakini sasa nikasema nitamwambia lini mchungaji, naona naogopa. Na kumwambia mume wangu na mimi kwamba sijaokoka naogopa. Lakini leo kwa sababu ya hii aibu mchungaji, nasema wazi mimi sijawahi kuokoka. Na kubatizwa sijawahi kubatizwa. Na kujazwa Roho Mtakatifu sijawahi kujazwa. Mzee wa kanisa, kwenye kile kitabu cha huyo hayumo. Tukamuita kijana, kijana wetu, wewe wakati unamchumbia huyu, ni jambo gani la kiroho lilikuvutia? Ulimuona amejazwa Roho Mtakatifu? Hapana. Ulimuona akibatizwa? Hapana. Ulimuona akijazwa Roho Mtakatifu? Hapana. Kitu gani kilikuvuta? Asema umbo lake. Sasa ndugu zangu kanisa, ndugu zangu watumishi wenzangu, sasa tumefikia mpaka tunaoza mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajawahi hata kubatizwa kwa maji mengi. Wamekaa kanisani mtindo wa upole tu na utulivu. Sasa wakifika kule kwenye nyumba zao ni mambo ya aibu. Kanisa la Bwana linatukanwa na ushuhuda hakuna, na Yesu Kristo ametukanwa kwamba hakuna kuokoka, mambo ambayo yalimgharimu Mungu katika kututafuta kwa upendo mkubwa. Tunao uhitaji wa kukazana na jambo hili la malezi. Namba 5 ni mafundisho ya ndoa ni muhimu. Tufundishe, kijana afundishwe, binti afundishwe. Wakiwa wameokoka sawa, lakini kama waliokoka vizuri, basi wanahitaji pia mafundisho ya ndoa. Na mwisho nimesema tufundishe watoto wetu kumtumikia Mungu. Katika somo hili nimekazia sana wajibu wetu unaotokana na hali halisi. Hali halisi ya maisha ni kwamba hali halisi, tabia na mienendo ya watoto wawe wa kanisa au wa nje, sasa imezaa mapooza, imezaa mambo ya aibu. Tukubali wajibu wetu wa kurejea katika bidii. Sisi watumishi, sisi wazazi, sisi walimu na kila mmoja, lakini katika nyumba ya Mungu, sisi tuitwao watumishi wa Mungu, sasa kuna uhitaji mkubwa kuombea kanisa, kuhubiri Injili iletayo wokovu, ibadilishayo maisha ya mtu, kubeba mzigo, kusikia uchungu wa upotevu wa kizazi, ili tupate kuokoa angalau wachache katika hao. Mungu akutie nguvu. Wewe uliyesikia, wewe ni mshirika, unapitia kipindi ambacho mafundisho haya yanakukamata, unahitaji kulelewa, mchungaji yupo. Wewe ni mtumishi, umesikia kama kilio hiki ni kikubwa, tushikamane ili tumuombe Mungu. Hata sasa nataka nimuombe Mungu kumshukuru kwa somo letu. Baba yetu, uhitaji huu ulioko sasa wa kizazi chetu na umuhimu katika malezi ya mtoto, twaja kwako tukilia, na hata mimi mtumishi wako asubuhi mchana huu ninaponena na sema maneno haya, nasema Baba Mungu tusaidie. Shikamana na walezi, shikamana na wazazi, shikamana na watumishi Kamata mioyo yetu Mungu, himiza. Tusaidie Roho Mtakatifu katika mambo ambayo tunahitaji kuwezeshwa, na hili nalo tuwezeshe kuwalea watoto katika njia ipasayo. Mungu tusaidie. Mungu tuwezeshe, tusaidie watoto wetu. Wape watoto wetu roho za kutii, roho za kunyenyekea, roho za kuwa radhi, roho za kukubali malezi. Bwana Mungu, tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi. Amina.